Nimekuwa nikifuatilia game sana, hasa hii game ya uzito mkubwa. Nimehisi kama inahitaji kupata sura mpya kama ambavyo nyinyi mmepokea kina Bwanga, mmewapokea kina mabondia wengi wadogo mnawapokea, kina Salimini mnawapokea ili game yenu ya kwenye uzito inachangamka. Mimi namwangalia Changalawe kama ni miongoni mwa mabondia ambao wanatakiwa sana waje kwenye professional. Sijui kwa nini, labda misingi ya kazi yake au vinginevyo, lakini wewe Changalawe ni bondia namna gani kama unamfahamu? Hebu tueleze kwa ukubwa wake.
Ili swala unalizungumzia siku ya leo ni swala ambalo jana pia niliongelea jana Wasafi.
Okay.
Ya Wasafi TV jana katika kipindi nilikuwa na kamkubwa nani huyu Maulidi Kitenge, pia nilizungumzia swala hilo kwamba katika uzito mkubwa anahitajika bondia ambaye anaweza kafanya mapinduzi na kutuletea mikanda mikubwa ndani ya nchi yetu ya Tanzania.
Maulidi Kitenge.
Hususan nilimzungumzia Kidunda, nikasema Kidunda ni bondia mzuri, lakini Kidunda umri ushamtupa mkono kwa sababu alicheza amacha muda mrefu, lakini amekuja kuingizwa katika professional aliyakuwa umri ushafanyaje, ushakataa kidogo. Angekuwa labda kwenye lika letu miaka 26 27 ingekuwa kidogo ingesaidia, au hata kwenye miaka 30 30 33 kidogo. Ila nilimzungumzia pia Changalawe kwamba kuna bondia kama Changalawe ni bondia ambaye anafanya vitu vikubwa sana. Yaani sijajua kwamba yeye ni mwajiriwa wa jeshi au vipi. Ila kwa mimi ni mwajiriwa yule.
Mwajiriwa bila shaka, maana hata mashindano ya majeshi alikuwa juzi yupo anacheza na mara nyingi.
Yule ni mwajiriwa. Ni mwajiriwa, ila mimi mwenyewe niliwish na Maulidi Kitenge nilimwambia jana kwamba niliwish yule naye angeruhusiwa kucheza professional mapema. Sio wasubiri mpaka aje kufikia umri ambao labda akacha kuja kufika miaka 39, 35 na itafuta 40 yuko ndo kuja kumruhusu kucheza professional na kuwaleta sana changamoto. Sasa anaweza kaleta changamoto kwa mabondia wa ndani hapa. Lakini akishatoka nje ya hapa kwenda nje hawezi tena kuleta changamoto kwa sababu anakutana na damu changa. So kama unavyojua kwamba kwa wenzetu mabondia wanacheza sana amacha muda mrefu, lakini wanaingia professional, maana kuta wanacheza amacha akiwa wadogo. Kwa hiyo utakuta mpaka miaka 25 kuta kuna bingwa. Kuna mabingwa na miaka 25, 24 tofauti na kwetu. Sasa mtu kama yule kwa muhimu sana kutuletea katika professional, na mimi angeleta mapinduzi makubwa sana.
Ushawahi kuzungumza na Changalawe?
Sijawahi kuzungumza na wala namba yake ya simu sina, ila kuna siku nitatafuta na mimi mawasiliano naye, nitaongea naye.
Unafikiri utamwambia nini? Utamwambia Harun, naambia mimi hapa, ama utaona utamuuliza bro ndoto yako nini kwenye box? Maana mimi kama shabiki wake na enjoy aje kwenye professional huko ambako tunapigana afu kuna hela nyingi.
Nitamuuliza tu kwamba najua yeye mwenyewe pia kila hakuna yani sisi mabondia hakuna bondia ambaye hana ndoto za kuwa bingwa. Hata huyo anakuta anacheza amacha, hakuna bondia ambaye anachagua kwamba mimi nicheze amacha. Hapana, kwenye amacha kila mtu anatafuta uzoefu tu. Kwa hiyo kwamba hata yeye mwenyewe ndoto zake kuja kucheza professional. Kwa hiyo naweza nikamwambia tu kama kuna uwezekano kuongea hata na uongozi wao, naamini kabisa kwamba jeshi letu la Tanzania ni watu makini sana. Kwa hiyo anaweza kapeleka naye proposal yake hiyo, bwana nime 1 2 3, wanaweza kumsikiliza.
Kama Kidunda alivyoruhusiwa yuko huku na huku.
Ili bwana nimemsikiliza bwana vipi, kama itaipeleka itakubaliwa. Inaweza kapita. Na pia jeshini pia kuna mabondia wazuri, kuna nani, kuna dogo mmoja naye anaitwa Bwana Busha, naye naona kama age naye kama inamtupa mkono, ila kuna dogo mmoja anaitwa Steven Anastasi.
Bwana Bucha yupo kule. Steven
Steven Anastasi, kama unaweza kukaa siku labda ukakaa hata YouTube unaweza kumfuatilia, ni bondia mmoja mzuri sana sana.
mzuri eh? Anapigana uzito gani? Wa kwenu au yuko kwenye heavyweight?
Yule yupo kwenye nafikiri atakuwa anacheza kwenye Super Bantam au Bantam, ila naye pia ni bondia mzuri. Kwa hiyo Steven Anastasi pia ni bondia mzuri.
Jina lake nani nikumbushe nisikie. Tafanya nitampitia ili nimuone na mimi angalau nipate nafasi ya kuzungumza naye.
Yani kwa sababu lengo kubwa, naamini lengo kubwa sisi wa Tanzania kwamba ni kuikuza boxing yetu wa Tanzania.
Hilo ndo lengo.
Hilo ndo lengo. Kwa hiyo no matter kwamba huyu yuko wapi, yuko wapi, huyu ni polisi au ni wapi, kwa sababu mwenyewe sometimes nishasafiri sana kwenda nchi za watu, Namibia wapi. Shaenda Namibia nikacheza na bondia moja anaitwa Jeremiah Nakatila, lakini yule ni askari wa pale. Ni polisi lakini anacheza professional, yani professional boxer. Nilishatoka nikaenda Switzerland nikacheza na bondia moja anaitwa Angelo Pena, ni mwanajeshi lakini anacheza professional ya hivyo. Kwa hiyo na sisi kwetu pia waruhusiwe.
Okay.
Waruhusiwe, ila kikubwa tuwafuate misingi ya kazi zao, wanataka hivi, wanafuata hivi hivyo. Yeah.
Bwana, tumeongea mambo mengi na mimi nikuache, bado kuna shughuli. Kuna dhana inasema kwamba mabondia wengi ambao kama mfano wa Changalawe tunaona ni wazuri wakikuja kwenye professional kutusaidia kwenye professional level, wanabaki kwenye vituo vyao vya kazi, hasa sasa hivi vituo vya kijeshi kama polisi na jeshi na mambo kama hayo. Wengi wanaamini kwamba bado ngumi ya professional haikupi hela ambayo unafikiri, kwa sababu kule kuna mafao kistaafu, kuna nini. Kwa wengine wanaogopa kutoka kwenye amacha kuja kwenye pro kwa sababu hizo. Kwa ndio wanatajwa wengi sana, wa kike wapo na wa kiume wapo. Unafikiri hichi pia kinaweza kuwa kikwazo cha kufanya tuje tupate bondia bora wakiwa washachoka?
Unajua kwa upande wangu mimi Nachokiona kwa swala hilo, kwa sababu boxing yetu ujue ya Tanzania ilikuwa bado changa, sasa hivi ndio inakuwa. Wewe mwenyewe unajua kwamba before miaka, ukizungumzia miaka 2014, 15, 16 ulikuwa ukionekana mtu bondia bwana anacheza ngumi unaonekana kama muuni hivi.
Kabisa.
Yeye ndo kapita sehemu kaonekana kama muuni. Kwa mfano kama kuna bondia kama Zulfa Macho. Zulfa Macho alikuwa akacheza amateur lakini akatoka kaja professional. Baada ya kutoka professional tena karudi tena amateur kaenda kupata ajira.
Ama ajira
Sasa hiyo inatokana na nini? Inatokana na changamoto kubwa ipo kwenye uwekezaji. Sisi boxing yetu sisi kulikuwa hakuna wawekezaji, kwa sababu naamini sasa hivi unakuelekea unaweza kukawa kuzuri ukaja kusikia siku Said Chino na mimi labda kuna kampuni fulani imenipa mkataba nikawa brand ambassador kwa kiasi na kwamba nikapewa hata tangazo, nikapewa hata milioni 50, milioni 100 kwamba nikajikimu kimaisha. Sasa just imagine kama unakuta niko mtaani napigana ngumi za professional kwamba naweza nikapata fight nikaenda kupigana nikapewa milioni 4 5, lakini nikishapata hizo hela kwamba ndo hela ambayo natakiwa mimi nijikimu, na unakuta muda mwingine kuna vitu unakuwa unavitamani labda ujenge, ufanyeje, ufanyeje, uendeleze maisha yako. Ila ukija kurudi upande wa pili unakuta kuna nafasi zinatokea labda za kwenda jeshini ambazo unajua kabisa mimi nikienda jeshini naenda kupata ajira ya kudumu ambayo yani iwe vipi naumwa ninayo, mzima ninayo, yani kila tatizo litakalotokea mimi wanaweza kuliendo.
ninayo mzima, ninayo
Kwa nitakaa nitafikiria nitaona huku bora, kwa sababu huu ni mchezo wa ngumi, kwamba sasa hivi unaweza kuwa unanipenda bwana Said Chino na nini kwa sababu niko fresh napigana, lakini nikitoka hata hapo nje sasa hivi nikaguswa hata na pikipiki nimeumia mguu, naweza nikakaa ndani ukaja kuniona wewe siku ya kwanza tu, bwana vipi ndugu yangu na machungwa, au kaniachia shilingi 10,000 20,000 siku ya kwanza ukiondoka, kama utarudi mara ya pili basi hiyo bahati.
na machungwa tu
Ila tofauti kwamba nitakapokuwa nipo kwenye ajira kwamba nina mkataba kwamba nitaangalia kama yani kama nina bima yangu ya afya bwana, kuna kitu kinahitajika nitatibiwa na hospitali za jeshi. Hivyo kwa watu wengi sana wanapendelea hivyo wapate ajira kwa sababu ya boxing yetu ilivyokuwa. Ila sasa kwa sasa hivi na kuelekea inaweza ikawa pazuri, kwa sababu naweza kusikia hata siku Said Chino nikachezea fight hata dola 300,000, hela ambayo naweza kukuwekeza sehemu yoyote, yani sehemu yoyote naweza nikawekeza na nikajiendeleza kimaisha tofauti na zamani.
Mimi kwa sababu mimi nina kiporo na wewe kaka, ukaravojua ipo siku ni nafikiri ngoja tusubiri ipite hii tarehe 5 mwezi wa 10 nitakuja Mafia kwa miguu yangu miwili panapo uzima Mwenyezi Mungu. Tutafanya interview isiyopungua dakika 18 ambayo inahusisha mziki wako tu. Ila kila nitakapofanya interview na wewe nimedhamiria sitokuacha bila kunipa freestyle hata dakika moja. Hata kama leo hapa kuna watu na suti yako kali, nipe mistari hata sekunde 30 alafu ondoke. Yoyote tu leo, sio ile, rudia nipe ile mingine.
Ile mingine.
Unaona mambo hayo?
Mendo Said Chino, icon ya Masela, ninayewakilisha mitaani mpaka jela, Bulldog fighter, nasaka mahela, ngumi na muziki na peperusha bendera, viwanja tukibao ni shatimba, Afrika nje ndani, kote wanajua mi ni nani, nikiwa kwenye ulingo mi ndo bingwa, mwanajeshi vitani, nishashinda mpaka Ulaya wanitamani, oh, nina nyingi KO, nishalaza mabro, jebu power ngumi kali wananijua Chino, sinaga kipimo, pima ng'oke jino.
Bwana, huyu ni Said Chino Bulldog aka rapa bora kabisa na bondia bora ambaye kizazi hiki tunaacha. Tunashukuru Mungu, tarehe 5 utakuwa na pambano kubwa. Mimi kama mdau nakutakia heri kwenye mafanikio na heri kwenye maandalizi.
Shukrani sana.
Asante sana master.